Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Injili ya Marko sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya 8. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakistaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Tazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba amewatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na mshangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ndugu zangu wapendwa, tumepata baraka tena ya kushuhudia Pasaka nyingine tena katika maisha yetu. Ni sherehe kubwa sana kwetu sisi Wakristo wa Katoliki, kwa sababu Pasaka hii ndiyo msingi wa imani yetu. Kumbe niwakaribishe sasa kwa ajili ya tafakari ya fumbo hili la Pasaka, ambalo ndani ya ibada hii ya mkesha tumeanza kwa ibada ya kubariki moto, baadaye tukawasha mshumaa kwa moto huo tulioubariki. Lakini baada ya kuwasha mshumaa huo, basi tumeingia kanisani humu kwa maandamano, na baada ya hapo basi imepigwa mbiu la ukombozi wetu. Yote ambayo tumeyafanya au tumeyaadhimisha yana maana kubwa. Imani yetu sisi wa Katoliki inajionyesha, wanajipambanua katika vitu ambavyo vinaonekana, lakini ni vitu ambavyo tangu kale vimekuwa vikitumika. Tumeanza kwa kubariki moto. Moto ni ishara ya uwepo wa Mungu. Tunaposoma kitabu cha Kutoka, habari ya Musa alipokutana na Mungu, alikutana naye katika kijiti kinachowaka moto, na hapo Mwenyezi Mungu akajitambulisha kwamba yeye yuko hapo, yeye ambaye yupo ndiye amejifunua hivyo. Lakini bado hata katika Agano Jipya moto huo umeendelea kujidhihirisha kama uwepo wa Mungu Roho Mtakatifu. Pale Roho Mtakatifu alipotokea mitume, basi walitokewa na ndimi za moto. Kumbe moto huo ambao tumeanza nao kwa kuubariki ni ishara ya uwepo wa Mungu kati yetu. Mungu ambaye amejidhihirisha katika upendo kwa kutuumba, kutukomboa, na bado anabaki nasi ili atufikishe katika lile lengo la kuumbwa kwetu. Lakini baada ya hapo moto huo tumeutumia vile vile kwa ajili ya kuwasha mshumaa, mshumaa ambao tumeandamana nao humu ndani katika hali ya giza. Kulikuwa na taa zinawaka kidogo, lakini liturujia ilitakiwa kwamba taa zote ziwe zimezimwa na tuingie humu tukiongozwa na mwanga mmoja tu wa mshumaa huu Hadi hapa mbele, kuashiria kwamba sasa Kristo mfufuka ndiye anatuongoza kutoka katika maisha ya giza na kutuingiza katika maisha ya utakatifu, kutoka katika hali ya dhambi kutuingiza katika hali ya kuwa wana wa Mungu. Tumeisikia vile vile mbiu. Mbiu imepigwa vizuri kabisa na frateli kwa ufasaha mkubwa kabisa. Kwa wale ambao tumekuwa makini na kusikiliza vizuri, mbiu hiyo imetoa sifa za mshumaa huu ambao tumeingia nao, ikitaka kutuelezea namna ambavyo mshumaa huu ni ishara au ni alama ya ukombozi wetu. Kwa mshumaa huu ni kama Kristo ambaye anatuongoza kutoka katika giza na kutuingiza katika nuru. Na tumesikia maneno vile vile kwamba kama ambavyo wana wa Israeli waliongozwa na mnara wa moto wakati wa usiku na mnara wa wingu wakati wa mchana walipovuka bahari kutoka utumwani Misri kwenda katika nchi ya ahadi, ndivyo ambavyo Kristo naye anatuongoza sisi kutoka katika hali ya dhambi na kutuingiza katika uhuru wa wana wa Mungu. Kumbe mshumaa huu ambao tunauadhimisha na ambao umepigiwa mbiu ni ishara ya Kristo mwenyewe ambaye anatukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Tumesikia ndugu zangu wapendwa, sifa za mshumaa huu ambazo zimetajwa kabisa kwamba zinafanya mambo makubwa, zinatuunganisha sisi wanadamu na Mwenyezi Mungu. Ni kama daraja ambalo lilikuwa limekatika na sasa Kristo mwenyewe analiunganisha. Katika maandiko matakatifu tumesikia katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu alituumba sisi wanadamu tukiwa wema kabisa. Alituumba kwa sura na mfano wake, lakini kwa sababu ya kiburi cha kutopenda kufuata masharti yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameyaweka kwamba yote mnaweza kuyafanya isipokuwa msiguse huu mti wa uzima. Basi ukitaka kujifananisha na Mungu na kujilinganisha naye, hapo ndipo dhambi ilipoingia ulimwenguni. Na si kwa uzazi wetu wa kwanza tu, isipokuwa kila aliye mzaliwa wa Adam na Hawa akawa katika hali hiyo ya kuzaliwa na dhambi ya asili na kuendelea na mwelekeo huo wa kutenda dhambi. Sasa katika hali hiyo, ukisoma vitabu vya Agano la Kale utaona kabisa kwamba ule mzunguko wa kuendelea kutenda dhambi uliendelea, na Mwenyezi Mungu alifanya matukio mbalimbali ya kuwaonesha kwamba wanayotenda si sawa. Aliwapeleka utumwani, alisababisha magharika mbalimbali, aliwatuma watu akawapiga kivita, na yote hayo kutaka kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hafurahishwi na vile vitendo ambavyo vinaendelea vya kwenda kinyume na utaratibu au na maelekezo ambayo alikuwa amewapatia. Sasa hayo tumeyasikia katika Agano la Kale, lakini mwisho wa siku tutakuja kuunganishwa tena na maandiko ya Agano Jipya ambayo anasema kwamba pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu alifanya yote hayo, lakini bado hakukuwa na kiunganishi kizuri cha kurudisha uhusiano huu ambao ulikuwa umevunjika kwa sababu ya dhambi hizo. Ndipo hapo sasa akamtuma Kristo mwenyewe kwamba kwa maisha yake, mateso, kifo na ufufuko, basi awe ndiye sadaka ya mwisho kabisa kama kipatanisho cha sisi wanadamu na Mungu wetu. Na ndiyo maana sasa katika maadhimisho haya ya PASAKA ndio tunaona kabisa kwamba hayo yote yanatimia. Kristo alizaliwa kama wanadamu wengine na akaishi kama wanadamu wengine, isipokuwa tu kwamba hakutenda dhambi. Lakini katika maisha yake alifundisha, alifanya miujiza mbalimbali, aliponya wagonjwa, akafanya matukio ambayo yanaonyesha kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Masia. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mazingira yale yale alikuwa anayafanya, wanadamu waliangalia katika jicho hilo la kibinadamu. Kumbe wakawa wanaona ule umasia, ukombozi wanauona, lakini si moja kwa moja. Walikuwa wanaona kwamba ni ukombozi katika mambo ya kimwili, mambo ya kidunia, mambo ya kisiasa pengine.
Na ndiyo maana hata walikuwa wanafurahia kwamba sasa huyu anakwenda kuwakomboa watu hao wa Waisraeli au Wayahudi kutoka katika utumwa wa wale ambao walikuwa wanawatawala ambao ni walikuwa ni Warumi. Kumbe walibaki hivyo. Na ndiyo maana hata leo au Wayahudi bado wanaendelea kumsubiri Masia, hawaamini kwamba yule aliyekuja ndiye mkombozi. Lakini baada ya kutenda hayo yote, mwisho wa siku walikuja kufa kifo ambacho kilikuwa ni kinyume kabisa cha matarajio ya wale ambao walikuwa wanatarajia. Maana walitarajia kwamba huyu sasa ni mfalme na atakuja kuwa mfalme na atukomboe, lakini mwisho wa siku alikufa kifo cha mtu muovu, na kwa Wayahudi ikabaki ni kikwazo. Lakini hicho kifo chake hakikuwa cha bahati mbaya, kilikuwa ndani ya mpango wa Mungu. Na ndiyo maana tunaposoma vitabu vya nabii mbalimbali, na hasa nabii Isaya, anatabiri miaka mingi sana kabla ya tukio hilo kwamba atakuja kufa mtu kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Ndugu zangu wapendwa, tuko ndani ya maadhimisho haya ya PASAKA na tumeyaonja vizuri zaidi katika Juma Kuu, kuanzia Jumatano ile ya Jumapili ya Matawi, tumeadhimisha vizuri kabisa kwa mashangilio na nini, na tukatafakari juu ya habari ya Yesu Kristo kwenda Yerusalemu, ambapo ilikuwa ni sasa ni maandalizi ya kuelekea kutimiliza kile ambacho Mwenyezi Mungu alitaka akitimilize. Lakini vile vile tukapitia Alhamisi Kuu, tukaonja ile karamu ya mwisho ambapo tunaona kabisa kwamba anaendelea kutupeleka sasa katika kukamilisha ile fumbo la PASAKA, kwa karamu ya mwisho ile, kwa kuweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kwa kuweka sakramenti ya upadre, lakini vile vile kwa kutuonyesha ile kanuni ya maisha ya Ukristo, upendo na kutumikiana na unyenyekevu. Baada ya hapo, kwa Ijumaa Kuu tukaingia sasa katika lile fumbo lenyewe, mateso na kifo chake, kwamba kile ambacho kimetabiriwa sasa na manabii kinatimia kwa mtindo huo, kwamba kwa kifo chake yeye, kwa sadaka yake msalabani, ndipo hapo ambapo sasa wokovu wetu unakuwa umetimia. Ile dhambi ambayo tulikuwa tumeitenda, dhambi zote nyingine zinakuwa sasa zimechukuliwa na yeye msalabani, na hivyo ukombozi wetu unakuwa umetimia, kwa sababu amekuwa amefanya malipizi ya dhambi zetu zote. Na si kwa hapo tu, isipokuwa tu na huku nyuma, kwa yote ambayo aliyatenda kwa kuweka sakramenti mbalimbali, ndipo hapo ambapo anadhihirisha kwamba sasa amekamilisha hayo. Lakini ndugu zangu wapendwa, si hapo tu. Kama ingetokea kwamba huyu Kristo ambaye ameteswa hivyo, akafa hivyo, akazikwa hivyo, kama asingalifufuka, basi mambo yote yangeishia hapo, maana angeonekana tu kama ni mtu kama watu wengine tu, kwamba amezaliwa, amefanya mambo mbalimbali na pengine miujiza ilikuwa inampandisha kidogo kwenda katika hali ya ujuu kidogo, lakini hata watu wengine walikuwa kufanya vitu kama hivyo, pengine kwa kiasi fulani, lakini akafa. Na kifo kile ni kwamba alikufa kweli. Ndio maana hata pale msalabani wale watu waliwachukua mkuki wakachoma ubavuni pale kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli amekufa, na akazikwa na jiwe likawekwa pale na wakawekwa walinzi. Lakini alfajiri na mapema basi tunakuta kwamba jiwe lile limeondolewa na hayumo tena, amefufuka. Huu ni muujiza, ni muujiza, lakini ndio uhalisia wenyewe, kwamba baada ya kutekeleza hayo yote sasa na kufufuka kutoka katika wafu, anatutia tena sisi wafuasi wake matumaini. Ndio maana tunasema kwamba kwa fumbo la PASAKA Kristo ameshinda mauti, ameshinda kifo, kwamba ile dhana iliyokuwepo baada ya ile dhambi ya asili kwamba unapotenda dhambi basi unakufa, ilikuwa ni dhana ya kupotea, kwamba unakufa unapotea. Lakini kwa kufufuka kwake Kristo amebadilisha hiyo dhana kwamba hapana, kifo sasa sio kupotea, isipokuwa tu ni mapito ya kuelekea katika uzima mpya, uzima wa milele. Ndio maana ndugu zangu wapendwa, sisi hapa tunashangilia hilo, kwa ametufia msalabani, lakini haikutosha, akatuambia kwamba yeyote yule ambaye atanifuata mpaka mwisho ataitikia na kuingia katika uzima mpya.
Ndio watu wanasema kwamba ameshinda dhambi, ameshinda mauti, amekata minyororo ya shetani. Ndugu zangu wapendwa, tuna kila sababu ya kufurahi pale ambapo tutajua kwamba hii habari ya mateso, ndio maana maadhimisho haya hayatakiwi kutuacha kama tulivyo, lazima yabadilishe maisha yetu. Kumbe PASAKA ni uhalisia, ni tukio la kihistoria sawa, lakini katika maisha ya kiroho ni uhalisia kwamba kila tunapotenda dhambi ina maana kwamba tunakuwa tena tunarudi katika utumwa, lakini kupitia kwa Kristo tena tunaopata uzima huu kupitia yeye mwenyewe alivyotuachia njia zake zile. Ametuachia sakramenti mbalimbali, hasa sakramenti zile za wafu, kwamba kwa kutenda dhambi tunakuwa tumekufa katika hali yetu ya binadamu, lakini kupitia sakramenti mbalimbali tunafufuka tena kuanza kuingia katika maisha mapya. Lakini hii inatudai kwamba lazima tuwe na imani, tuwe na imani kwamba Kristo amefufuka kwa ajili yetu na anaendelea kuishi kati yetu kwa namna mbalimbali, kupitia maandiko matakatifu, kupitia sakramenti mbalimbali na vile vile kupitia matukio mbalimbali ambayo tunayashuhudia katika maisha. Sasa ndugu zangu wapendwa, tumekuwa na kipindi cha siku 40 cha kwa ajili ya kufunga. Yote ilikuwa ajili ya kutuandaa vizuri katika kuingia katika hii habari ya ufufuko. Tumesisitizwa juu ya habari ya toba, juu ya habari ya sala, juu ya kutoa sadaka, kusaidia wana maskini. Yote ilikuwa ni maandalizi hayo ya kiroho, kwamba itakapofika wakati wa PASAKA basi tuwe tumejitengeneza vizuri. Kumbe kama kila mmoja wetu amechukua nafasi hiyo kusikiliza na dhamiri yake na kujitambua kwamba kwa kweli mimi kwa hapa nimekufa katika Kristo, kwa kweli nimekufa katika Kristo, nahitaji kufufuka katika Kristo, atakuwa anafurahia matunda ya PASAKA. Lakini vinginevyo, kama haukuingia katika nafsi yako na kujitafuta na kugundua kwamba kwa hili na hili na hili kwa kweli namkosea Mwenyezi Mungu, nahitaji aingie tena, afufue tena maisha yangu yawe mapya, hapo itakuwa tu ni tarehe kama tarehe nyingine, ni PASAKA kama PASAKA nyingine, inakuja na kupita. Lakini ndugu zangu wapendwa, haitakiwi kuwa hivyo. PASAKA ya mwaka huu ituguse, ituguse kila mmoja wetu. Tuepuke dhambi, tuepuke matendo yote ya giza. Ndio maana nimesema kwamba tumeingia humu katika hali ya giza, ikidhihirisha hali halisi ya ulimwengu. Kwamba ulimwengu umezaa matendo yote ambayo ni ya giza, kwa sababu dhambi zote zinatendwa katika hali hiyo. Leo kabla ya kuanza ibada amekuja akatuambia kiongozi mmoja kwamba kuna waumini wamekatwa mapanga hapo wakati wanakuja kusali. Tena wengine walikuwa ni wahudumu, wanatakiwa kuja kuhudumia kanisani. Kwenye hiyo fulani huko nani, wakati kwenye giza giza hivi, basi wakakatwa mapanga. Sijui wamelazwa wanaendeleaje, tutajua baadaye. Lakini hiyo inaendelea kuonesha uhalisia kwamba ulimwengu wetu umejaa giza. Hao waliokatwa mapanga wakatiwa sehemu nyeupe, hapana. Ni katika pengine uchochoro fulani ambako wanapita, hamna mwanga wa kutosha hivyo. Lakini mengine yote yanaendelea tu. Hasa katika giza, si katika lazima ziwe giza kwamba halionekani, hapana. Katika uficho wote ule. Matendo ya wizi, ubadhirifu, yote hivyo, si uchawi, yaani matendo yote ambayo ni mabaya yote yanaashiria kwamba ni hali ya giza. Sasa ndugu zangu wapendwa, kama sisi ni Wakristo ambao tunajua imani yetu, hebu tubadilike, tuwe mfano, na kila mmoja awe mfano wa mwenzake. Tumeingia humu na mshumaa mmoja huu, lakini mshumaa huu umewasha mishumaa mingine waliokuwa nayo, ikiashiria kwamba sisi wenyewe katika maisha yetu tukikubali kuwa mshumaa, tukawaka, tukatoa mwanga kwa wengine, na wengine watapata mwanga kutoka kwetu. Na mshumaa mmoja tu huu unaweza kutosha kuwasha mishumaa ya wote ambao tuko humu ndani. Kwamba hali yako, tabia yako njema ikiwa ni ya mfano, itabadilisha maisha ya wengine. Lakini ikitokea kwamba sasa pengine hakuna mtu ambaye anajitahidi kubadilisha tabia yake mwenyewe na kusaidia wengine, basi ndugu zangu wapendwa, maisha yetu ya Ukristo yatakuwa hayana maana yoyote. Kama alivyotuambia mhubiri wetu wa jana juu ya Mahatma Gandhi kwamba yeye anafahamu kwamba Ukristo ni mzuri, lakini Wakristo si wazuri. Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Kristo ambaye leo hii tena anafufuka katika mioyo yetu, atubadilishe, aondoe utu wetu wa kale, atuondolee maisha yetu ya kizamani, tuanze maisha mapya. Linawezekana. Ni wazi kwa sababu ya binadamu wetu Tunaanguka, lakini bado huyo huyo ametuachia tena mbinu za kuinuka, ametuachia sakramenti mbalimbali za kutuponya roho zetu. Tuzikimbilie hizo njia. Kabla ya kuadhimisha PASAKA kulikuwa nyakati mnaweza kupokea sakramenti ya kitubio. Ni wangapi ambao tumejengea sakramenti hii? Kwamba tuna dhambi hii wala sio hoja ya kujadili. Dhambi tunazo, kwa sababu ni kutoka matokeo hayo ya dhambi ya asili, tuna mwelekeo huo, lakini tumepewa nyenzo hizo, tunazitumiaje? Katika kifo cha Kristo msalabani, yeye alimaliza, akafungua mlango wa kwenye kupita wapite. Sasa mlango uko wazi, ni wewe sasa kuingia kwenye mlango huo kupitia njia hizi ambazo tumepewa. Sikiza neno lake, tafakari, pata ujumbe, pokea sakramenti, ishi maisha ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo utakuwa umethamini sadaka ya Kristo msalabani. Na sadaka hiyo haikuishia hapo, ndugu zangu. Sadaka hiyo inaendelea kila siku katika maadhimisho ya misa takatifu. Sadaka inaendelea kutolewa tena tena na tena tena na tena tena na tena, ikitaka kutukumbusha kwamba jinsi ambavyo tunaendelea kutenda dhambi, bado yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu. Lakini thamani ya mateso yake na kifo chake ni sisi kutoka kabisa katika hali hiyo, katika hali ya dhambi, tuingie sasa katika maisha ya upya. Na ndio maana katika ibada hii makanisa mengine kuna ubatizo. Ukitaka kuunganisha hiyo dhana nzima ya kutoka katika hali ya dhambi kuingia katika hali ya utakatifu, hawa watu wa katekumeni walioandaliwa wanabatizwa kama mfano sasa wa kuingia katika maisha mapya. Lakini na sisi ambao tumebatizwa zamani tutakuwa na nafasi ya kurudia ahadi zetu za ubatizo. Sasa katika kurudia ahadi hizo tumaanishe, ndugu zangu wapendwa, kila mmoja anafahamu hii ni PASAKA ya ngapi kwake, na pengine mahubiri kama haya yamekuwa yakitolewa hivi hivi kama anavyoongea hapa, lakini je, kuna matokeo yoyote ambayo yanaendelea? Ni unakwenda mbele au unarudi nyuma? Swala la kujielewa tu na kufahamu kwamba katika maisha ya Kristo kwa kweli mimi nakwenda mbele au narudi nyuma. Kama unarudi nyuma, ndugu zangu wapendwa, muombe Kristo akushike mkono, akuinue tena, akuonyeshe thamani ya mateso yake, kifo chake, na akwambie kwamba yeye amefufuka, kutaka kuonyesha kwamba unatoka huko sasa katika hali ya dhambi, rudi katika hali ya utakatifu, hali ya wana wa Mungu. Na isiishie hapo tu, maana tunamfuata Kristo sio mpaka kufufuka tu, hapana, mpaka huko ambako ametuahidia. Ndugu zangu wapendwa, PASAKA ni tukio la kushuhudia upendo wa Mungu. Mungu ambaye alituumba kwa nia ya dhati kabisa kwamba tuishi duniani hapa, lakini baadaye tumfikie yeye. Lakini kwa sababu ya ukorofi wetu na kiburi chetu tukaharibu hapo. Baada akasema kwamba hapana, hawa watu lazima niwatekelezee lengo la kuumbwa kwao, ni kunifikia. Kama Kristo kama daraja. Ndugu zangu wapendwa, tumtumie Kristo kuvuka. Na tukiamua kumtumainia yeye tutavuka kweli. Tutumie nyenzo alizotupatia tuvuke. Ili haleluya ambayo tunaimba leo kwa mashangilizi makubwa ikamiliki katika uzima wa milele. Hiyo ndio furaha ya kila mmoja wetu. Hakuna mtu ambaye amekuwa Mkristo kwamba aishi duniani tu baadaye apotelee tu basi. Hapana. Ukristo wetu unatakiwa kutufikisha mpaka huko alikotangulia yeye ambaye ni kichwa chetu. Kumbe tuombe ndugu zangu wapendwa, mwanga wa Kristo aendelee kutuangaza, Kristo aendelee kutawala maisha yetu, ili hatimaye basi yeye ambaye alifufuka na kufika katika uzima huo, na sisi wenyewe ambaye ni wafuasi wake tuweze kufika huko katika furaha za milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.